Kwenye touchline Filipo, tutazame tetesi ambazo zinamhusisha Kibu Denis. Anahitajika kwenye mataifa mengine kwenda kucheza soka, lakini pia bado milango ni migumu kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda hatasalia, atatundika daruga kuelekea kwenye mataifa mengine. Lakini pia upande wa pili za kunyapia nyapia, huenda akaelekea huko. Pengine kwako wewe mtazamo wako ni upi katika hili?
Kibu kama Kibu, Kibu Denis ni mchezaji mzuri na ameonyesha kiwango ambacho ni kikubwa sana katika misimu hii. Umeona, unaona kabisa katika kikosi kile cha Simba ni mmoja wa wachezaji ambao ni top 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 level ambao wameonyesha ukubwa wao, wameonyesha uwezo, wameonyesha kujituma. Na hamna mshabiki wa Simba ambaye anaweza kumuongelea vibaya Kibu Denis na kwa uwezo alioonyesha kwa mechi za ndani na mechi za nje za kimataifa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Kibu ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri na kwa mimi ninachomwombea tu hata kwa aangalie pia na Simba kwa sasa hivi ilivyo. Simba inaonekana kama hivyo ina migogoro ya hapa na pale kwa kipindi hiki. So yeye kama yeye anatakiwa angalie level yake, mimi je, ni kuendelea kubaki hapa kama ana fit au sasa hivi niangalie sehemu gani ambayo na level nilionayo naweza nikafika mbali na nikabeba makombe zaidi. Kwa hiyo kwa Kibu kama Kibu ni mchezaji mzuri na aangalie tu kwa upande wake yeye kama yeye. Je, kama hapo bado kupata mfiti anaweza ka stay hapo hapo au anaona bana mimi hapa bana mimi nahitaji makombe. Angalia timu ya makombe.
Ndio, ukitazama wapo wachezaji ambao walifanya maamuzi ya pale ulipofika muda wa kuondoka, ulipofika muda wa kuachia ngazi. Tunazungumzia akina Gadiel Michael kipindi wapo Yanga waliachia ngazi, lakini pia Beno David Kakolanya kipindi anatoka Yanga ipo hoi kweli kweli, anaenda Simba. Lakini bila kumsahau mwisho Harufani Ngasa, tunakumbuka waliowahi kuondoka kwenye vilabu wakati ikiwa bado vilabu vinawahitaji. Lakini tuliona baadhi ya wachezaji walikaa na timu chini na kuweza kulimaliza hili. Nazungumzia mtu mzima Mohamed Hussein Tshabalala. Ziliibuka tetesi nyingi sana kwamba anaondoka anaenda upande wa pili. Hii inaleta picha gani ama taswira gani kwenye ukuaji wa soka letu hasa kwa wachezaji wetu wazawa hawa?
Katika ukuaji wa soka na ukiangalia kwa wachezaji wetu hawa wazawa, unajua mpira una maisha fulani mafupi sana.
Miaka 15.
Miaka 15. Nakumbuka umri unavyozidi kwenda ndo pia hata performance inaenda inashuka. Kwa hiyo unaangalia mchezaji ukiwa kwenye peak. Kwa unapokuwa kwenye peak uangalie sasa kwamba na unahitaji nini. Maana kuna muda utafika sitokuwepo tena. Ndio inapokuwa. Alafu yani ndio maana nasema maisha ya mchezaji ni mafupi sana. So kwa wachezaji tu hawa wazawa pia huwa wanaangalia, kuna wengine ambao wana consider kwenye kuangalia labda maslahi. Kuna wengine wana consider kwamba niweke historia kwamba nilichukua makombe. Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana kile kitu anachokihitaji yeye kama mchezaji. Kwa hiyo kuna mwingine bana, mimi timu ikinilipa vizuri, mimi nitaendelea. Au mimi bana naangalia timu ambayo nitapata makombe ambayo kesho kesho kutwa nimestaafu mpira, wanangu watauliza, "Hey baba, ulicheza hii timu, makombe mangapi ulibeba?" Au unajua watoto wangu mimi kwa kweli, unaelewa. So ni mchezaji mwenyewe anabidi aangalie. Ndio nimeona wachezaji wengi wa Tanzania na sio Tanzania tu, hata wa nje. Ni kuangalia kwamba mimi ni nini nakihitaji. Nahitaji makombe, nahitaji kuonekana, nahitaji pesa.
Ndio. Nafasi ya Kibu kwenye klabu ya Yanga kama endapo ataelekea huko, unaiona wapi?
Kibu ni mchezaji mzuri na tunamkaribisha kama akiona wakikaa na management hiyo ikakubaliana, tunamkaribisha, ni kijana wetu yule Mtanzania mwenzetu, inakuwa ni nzuri. Na nafasi yake pia naiona ya upambanaji. Kwanza anakutana na klabu ambayo pia ina spirit kubwa. So kwa yeye kama yeye kuna vitu atajifunza pia kutokea pale pale. Kile kile alichonacho atakuja pale ataongezewa, na tuna walimu wakubwa kama kina Gamondi. Kuna kitu watampa ambao yeye mwenyewe atajiona tofauti sana. Kwa hiyo naona kabisa nafasi pale kwa namna moja nyingine ipo kabisa na anapata.
Kwa hiyo engineer afanye
Injinia tu afanye yake na sina wasi kabisa. Naona kabisa kila kitu kinawezekana.
nafasi yake ipo kwa nani pale ukitazama kwa wachezaji waliopo kina Pacome Zouzoua, lakini pia Akina Max Nzengeli, Kennedy Musonda ambao wanacheza katika nafasi za aina hiyo, kwa sababu Kibu anakuofa vitu vingi. Anakuofa anaweza kacheza kama false nine, lakini pia anakuofa anaweza kacheza kama winga, lakini pia anaweza kacheza kama second striker. Kwa hiyo unazungumzia nafasi za kina Mzize, lakini pia nafasi za kina Kennedy Musonda, unaona nafasi yake unaiona kwa nani hasa?
Kwa Mzize.
Mzize anakuofa dribbling, atapunguza wawili watatu, atatoa assist, atascore. Lakini vipi Kibu Denis?
Kibu kwa Kibu kama Kibu, kama ulivyosema anakofa vitu vingi sana na yeye pia kwa upande wake. Kwa hiyo mimi naona kwa Kibu kama Kibu tukimweka pale force number 9, na kwa namna ambavyo anaonyesha jinsi anavyopambana, anaweza akakupa kitu. Anaweza akakupa kitu mpaka ukashangaa. Yaani naona kabisa kuna nafasi pale anayo. Anayo kabisa Kibu.
Asante sana. Kwa hiyo kwa nafasi ya mwisho unamshauri nini Kibu Denis? Abaki Simba, aende Yanga ama kwenye pipa zake kimataifa?
Ninachomshauri Kibu kama ananitazama sasa hivi, maana najua anafuatilia kituo kikubwa kabisa cha Main FM. Ninachomshauri ni kwamba yeye ni mchezaji. Kwa hiyo aangalie na yeye, naelewa pia anakuwa na mawazo yake kwamba mimi nahitaji hiki. Kwa hiyo ndio maana nahofia sana kuweza kusema mimi, kwa sababu mimi sio kwamba nipo naweza nikamshauri Kibu. Pia na washauri wake, na yeye pia anajiangalia yeye na familia, umeona? Kwa hiyo naweza nikamwambia abaki, labda abaki, labda kama kuna kiwango kizuri ambacho anaona kinamridhisha, it's okay. Sasa lakini pia aangalie kitu gani anakihitaji. Je, ni labda ni pesa au ni kuangalia kuweka historia gani kwenye career yake ya mpira. Ndio kitu ambacho anatakiwa aangalie. Kama ataweka career nzuri, basi hahitaji atoke hapo aende, kwa sababu Simba inaonekana sasa hivi hawezi kuja kupata ubingwa hivi karibuni. Na yeye pia umri unaenda. Kwa hiyo inabidi atoke hapo aende sehemu nyingine akatafute ni ubingwa, akatafute kama ni fedha na maisha mengine akaendelea.
Asante sana, nakwambia kwamba Kibu Denis aenda akatafute pesa, aenda akatafute maisha mengine. Kama anayo nafasi ya kubaki Simba basi abaki Simba, lakini kama anahitaji aje maswali ya watoto wake ama familia yake yaje yajibiwe kwa vitendo, basi akatafute makombe. Kwenye touchline ni Filipo, mchambuzi ngoli, mchambuzi ambaye ametuonesha njia, mwenye macho amesikia, amefungua ubongo wa mashabiki wengi ambao wanajiuliza kuhusiana na tetesi za Kibu Denis, Kibu Nenga, mzee wa kanda. Lakini nikwambie tu kwamba huu ni uchambuzi makini kweli kweli, ni uchambuzi hodari ulioshiba, uliotukuka. Mimi naitwa Almanus Mwasenga ambaye nilikuwa nakuendeshea mdahalo huu ambao tumeangazia uchambuzi wa kina zaidi. Kwa mengi zaidi endelea kufuatilia Main Digital, Main FM, kuhakikisha kwamba una subscribe, una like, una comment, bila kusahau kushare kwenye mitandao mbalimbali ambayo tunakuwa tunakuhabarisha zaidi na zaidi. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga Mrumi, mtu wa Mungu, baba mtakatifu, vijana asiye na roho kama wajumbe. Sina la ziada. Nyuma ya kamera alikuwepo Mr. Dennis, mzee wa mkono wa mkunule, mzee wa kuunganisha vitu. Asante, nitakupigia.